Okay, moja kwa moja ningependa kumpigia huyu Alan ambaye anasema angependa kupatanishwa na mama wa kambo. Kwa hivyo naomba aweze kushika simu yetu ili tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Alan tafadhali, tunakupigia kutoka Radio Jambo ili tuweze kupatanisha. Na kuna jamaa analalamika hapa, anasema Gidi, kwani hao watu wa Bungoma wengi wanapatanishwa na mama zao, kwani hawana heshima kwa wazazi?
Hello,
Hello Alan, habari gani?
niko salama.
Tumepata hii SMS yako, hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu tafadhali, eh?
Naam.
Tuambie.
Naam, it was 2019. Ilikuwa mwezi wa 11. Tulipofunga shule nilikuwa form 2. Then nikarejea nyumbani. Thereafter ilikuwa msimu wa mvua. Mamangu alikuwa ameweka mbegu yake kwa kabati,
Alikuwa ameweka nini?
mbegu ya mboga. Naam, na nikaenda nikachukua bila hiari yake.
Ukachukua mbegu ya mboga bila kumwambia.
Naam. Then nikaenda nikapanda. Then mamangu alikuja akarealize after mbegu imemea, then kwa shamba letu tu.
Ukapanda wapi? Ukapanda wapi? Oh, shamba letu lenyu, eh.
Naam, then alirealize after mbegu imemea, then akanigombanisha vibaya sana. Then sikufeel poa, nikapigia babangu simu nikamwambia mamangu amenigombanisha vibaya sana na huu ni msimu wa holiday, niruhusu niende niishi na anti yangu kule Kitale, then nitarejea nikienda shule. Thereafter my dad alikuwa anafanya kazi kule Mombasa, akaniruhusu nikaenda nikaishi na my aunt there Kitale. Thereafter babangu aliporudi nyumbani, nilirejea nyumbani. Niliporejea nyumbani hakukuwa na issue yoyote, nikarudi shule that 2020 form 3. Thereafter wakati corona ilishika chini, tukafunga tena tukarudi nyumbani. Ikawa tena mamangu amegombana na jirani mmoja pale nyumbani, na ikawa chanzo ni mimi. Then my mama akakasirika sana up to an extent akanipeleka kwa mganga, then akaniharibu kichwa almost a week. Akili
Ukapelekwa kwa mganga ufanye nini? Sijakuelewa ndugu yangu. Ukapelekwa mganga kivipi?
Naam, sijui ilimuuma to some extent hadi mi akanipeleka tu kwa mganga. Niliona tu mganga akakuja akachinja kuku akapeperusha damu, then thereafter nikajikuta mimi si mimi yani.
Alan, hii story yako unajua ni ndefu na pia ieleweki.
Then
Mara umekosania mambo ya mbegu. Sasa unasema ulipelekwa kwa mganga. Mara umekosania mambo ya jirani. Hebu tuambie ni nini iliwakosanisha na mama mkwe na tuone kama mtaweza kupatana.
Ni mama wa kambo ama mamako mzazi?
Oh, mama wa kambo, sorry, mama wa kambo, sorry.
Naam, ni mama wa kambo. Kitu ilikuwa yani ni issue huwa tunakosana kosana.
Yaani kuna mambo mengi ambayo imewechangia.
Naam, ni mambo mengi tu huwa tunakosana kosana.
Ya mwisho ilikuwa gani?
Yeah?
Hii ya mwisho, kukosana kwenyu ya mwisho.
Ya mwisho ilikuwa alinipeleka kwa mganga.
Alikuchukua moja kwa moja akakwambia mnaenda mahali.
Hapana, alileta tu mganga hivi mchana.
Alileta mganga nyumbani.
Naam. Wakapeperusha kuku pale nikiona tu.
Wakapeperusha kuku.
Naam.
Huyu kuku alikuja na ililetwa na mganga.
Hapana, walikimbiza tu wakashika.
Kuku ya hapo nyumbani.
Naam.
Huyu mganga alikuwa anakaa vipi?
Naam, alikuwa mbaba hivi, mrefu hivi.
Baba.
Alikuwa amekanyaga chini, hakuwa amevalia kitu.
Hakuwa amevalia nini?
Hakuwa amevalia miguuni kitu chochote. Nywele ilikuwa ndefu. Naam, thereafter mimi nilijirealize nikiwa normal after like let me say 4 days. Naam, thereafter niliambiwa my relatives walikuwa wakali. Then ye mwenyewe akashughulika na mimi nikawa tena sawa. Thereafter nilichukuliwa tena na my aunt nikapelekwa kule Kitale.
Okay, Alan una miaka mingapi?
I'm 19.
19.
Naam.
Na sasa hivi uko wapi?
Saizi niko tu hapa Chwele.
Uko Chwele. Na auntie yuko wapi?
Naam. Auntie yuko Kitale, I stay with my shosh.
Okay, kwa hivyo ungependa tupigie mamako wa kambo ili uweze kurudi nyumbani.
Naam.
Ungependa urudi nyumbani, eh?
Naam.
Na umeeleza babako hii story yote?
Babangu anajua hadi nilijaribu kwamba babangu msamaha, nikamwambia kama nilikosea mama vibaya. Babangu akasema yeye hana issue, lakini story ni mama. Hadi nikimpigia simu ananiambia tu achana na mimi. Naam.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo, tutafute mama tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Naam, asante.
Haya, usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Okay.
Do. Do.
Sijui mwanzo hata mwisho wa hiyo story, lakini hey, wacha tupigie mama wa kambo. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa tumtafute
Please enter your complete PIN number.
Doreen.
Mama Doreen ili waweze kupatana na huyu kijana ambaye anasema angependa kurejesha mahusiano. Hello? Hiyo simu nimesikia ni kama haikuwa imeita. Hello?
Yes.
Naongea na Doreen.
Yeah.
Habari ya asubuhi Mama Doreen.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Na ni kuna kijana ambaye ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba ni kama alikukosea kiasi.
Mm. Sijai kosana na mtu.
Huyu haujai kosana na huyu kijana anaitwa
Alan Wabwire.
Alan.
Sijai kosana na mtu. Sawa.
Alan Wabwile.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyo mama ni mkali. Amesema yeye hajai kosana na mtu na amekata simu.
Amekata simu.
Amekata simu tayari.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Do.
Alan, umesikia sauti?
Naam.
Huyu ni sauti ya mama.
Naam, ni yake.
Yeye ametuambia hajai kosana na mtu na amekata mara moja.
Naam, anakuanga tuna hasira hivyo.
Ana uwepesi wa hasira, eh?
Naam.
We, okay, sasa sijui nitamapproach namna gani. Sijui nimpigie tena. Wacha nijaribu kumpigia tena, eh?
Naam.
Lakini anaweza nitukana, si ndio? Acha nijaribu tu.
Ndio kazi.
Hii ndio.
Please enter your complete PIN number.
Hey.
Wacha nijaribu tena nione kama ataweza kuzungumza. Lakini ametuambia yeye hajakosana na mtu. Na ni kama hali tayari ashajua kwamba tulikuwa tunampigia. Kwa hivyo wacha nijaribu tu, sababu ndio kazi. Hello Mama Doreen. Hello Doreen. Doreen, sina ubaya, nilikuwa nataka kujua tu kama unaweza msamehe huyu kijana. Hello
The Bluetooth device is ready to pair.
Doreen. Hello Doreen, unanipata? Hello Doreen, unanipata? Doreen, unajua mimi niko na airtime ya kutosha, kwa hivyo hata kama hutaki kuzungumza naomba tu kwa unyenyekevu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey.
Ameweka simu yangu ilie na ongei na baadaye amekata. Kwa hivyo itabidi tukubali, labda Doreen hataki kuzungumza na tutaheshimu hilo. Sisi kazi yetu ni kujaribu tu kuona kama wawili ambao wamekosana wanaweza patana, lakini kama hataki basi itabidi tukubali. Kwa hivyo acha niongee na huyu kijana kidogo. Alan, mama ni kama hataki kuongea kwa sababu ameshika simu yetu lakini akaacha bila kuongea na baadaye ikakata.
Naam.
Kwa hivyo ni kama hataki kuzungumza.
Ni sawa.
Na mamako mzazi yuko wapi?
Mamangu mzazi yuko Nairobi.
Oh, uko na mama mzazi yuko Nairobi?
Yeye yuko Nairobi lakini mimi niko ushago kwa nyanya.
Ngoja kidogo. Na kwa nini haupatani na mamako mzazi?
Mamangu mzazi tunasikilizana na yeye lakini they divorced with my dad.
Oh, waliachana na your dad.
Na sasa mimi nimekuwa nikilelewa na huyu stepmother.
Stepmother ndiye amekuwa akikulea.
Naam.
Na mamako mzazi ameolewa kwingine?
Hajaoleka kwingine, yuko tu.
Yuko tu peke yake.
Naam.
Oh, lakini una prefer kuishi kwa baba.
Naam.
Na huku kwa baba ni huyu mama wa kambo ndio yuko.
Naam.
Ah, okay. Lakini wewe unaongea na mamako mzazi eh?
Mamangu mzazi huwa naongea na yeye.
Na umemwambia hayo masaibu ambayo unapitia?
Anayajua, hata yeye mwenyewe alikuja akashuhudia nilipoharibika kichwa, akashughulika, akakuwa mkali, ndiposa nikapona.
Na yeye anakushauri vipi?
Yeye ananishauri tu nikuwe na uhusiano mwema, lakini sasa kama mamangu my stepmother amekataa, sasa nitafanyaje?
Na wewe na huyu mama wa kambo ako na watoto wengine?
Ako na watoto watatu.
Na watoto watatu pia wako tu pale nyumbani, hana shida nao?
Naam, yeye hana shida nao.
Okay.
Naam.
Na mamako mzazi yuko na watoto wengine?
Sisi kwetu tulizaliwa tu wawili, wavulana wawili. Ni mimi nilifanya mtihani wangu last year March, nikafanya boys mbili.
Ngoja kidogo, hawa vijana wawili ni wa baba mmoja ama baba tofauti?
Wote tulizaliwa kwa babangu mzazi.
Kwa huyu babako mzazi. Na huyo mwingine yuko wapi?
Naam. Yuko shule kwa sasa.
Yuko shule kwa sasa. Na yeye pia kuna shida na huyu mama wa kambo?
Naam, yeye pia tulikosana tu, ni hivyo tu.
Kwa hivyo yeye pia ni kama huyu mama wa kambo pia anakorofishana na yeye pia.
Naam.
Kwa hivyo ni kama nyinyi wawili eh?
Naam.
Na babako mzazi hajachukua hatua lolote?
Hajachukua hatua yoyote.
Anasema nini?
Nikiongelea hiyo story hata baba hatakangi kusikia, anakuwa mkali sana.
Anakuwa mkali. Kwa hivyo unajipata wewe na ndugu yako mko kwa njia panda.
Naam. Naam.
Okay. Haya, nimekuelewa. Na kwa vile huyu mama wa kambo amekataa kushika simu yetu, itabidi tupatie wanajambo nafasi kukupatia ushauri ndugu yangu eh?
Naam.
Wewe bado ni kijana mdogo na ufai kwamba unapitia haya mambo ambayo inaendelea.
Sawa, asante.
Inaonekana kwamba ni ugomvi wa kifamilia ambao nafikiri kwamba babako ndiye anafaa kusuluhisha. Kwa hivyo nitakuwa napatia wanajambo kupatia ushauri, lakini tungejua mapema ungetupatia hata namba ya baba ili tuongee na baba, lakini kwa vile time imeenda, wacha tupeane ushauri.
Naam. Naam.
Ikiwa kutakuwa na haja ya kuweza kuzungumzia hii patanisho yako tena, huenda tutakuwa tunatafuta baba ili baba aweze kuongeleshwa. Sawa?
Sawa, asante.
Kwa sasa asante sana kwa kuleta hii kesi, lakini sikiza wanajambo watakuwa natoa ushauri eh?
Naam, pia nashukuru.
Haya, asante sana, uwe na siku njema.
Nawe pia.
Okay. Haya ni mambo ambayo wengi wanapitia katika familia, mambo ya mama wa kambo. Nikipatiana nafasi watu wazungumze hapa wa masaibu ambayo wamepitia kwa mama wa kambo, nakwambia hata hatutaweza kumaliza kipindi kwa siku ya leo, kwa sababu wengi wamepitia masaibu kama haya. Unapata kwamba mama wa kambo anakuwa mkali, anawatesa, hataki kusikia mambo yenyu na mambo kama hayo. Especially ikiwa unajipata kwamba labda wazazi wako hawako makini sana kufuatilia maisha ambayo inaendelea kwenyu. Kwa mfano, kwa nini huyu mzee asichukue hatua mara moja, naambie huyu bibi yake ama mke wa pili kwamba hawa ni watoto wangu na mimi ndio nimewaweka hapa, kwa hivyo lazima uweze kuheshimu na uweze kuwachunga pale, unless kama watoto ni wakorofi, kwa sababu kuna wengine pia watoto wengine ambao wanachukia mama wa kambo bure.
Kweli?
Kwa sababu wanaona kwamba huyu si mama yao, labda mama yao walidivorce na baba yao akaenda zake. Sasa hawa pia wanakuwa korofi, unaona ni kama huyu anatuambia nini. Kuna hata familia nyingi ambapo unapata wale watoto ambao kwa ile familia umri wao ni kama the same na mama wa kambo, ama labda hata mama wa kambo ni mdogo kuwashinda.
Kuwashinda.
Kwa hivyo wanaona ni kama huyu ni msichana ambaye ameletwa hapa na baba kutukalia, hata tuweze mtambua kama mama, ilhali ni bibi ya babako
Na bibi ya babako ni mamako.
Kwa hivyo sasa vijana wa hiyo umri pia unaona wanaletea mama madharau, wanamdharau pale nyumbani, na hiyo pia inaleta ugomvi. Kwa hivyo ni a two way thing ambao huwa tunashuhudia katika familia. Kwa hivyo ikiwa ungependa kuzungumzia hii habari ama hii patanisho na ungependa kutoa sauti yako, ama umewahi kupitia masaibu kama haya na ungependa kutueleza ilikuwaje ili tuweze kujifunza kama familia ama kama jamii, basi waweza kutupigia simu.